Mariam Mohamed kwa taarifa hiyo. Na muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUCO, chama cha madaktari KMPDU na muungano wa kitaifa wa maafisa wa maabara Jumatatu asubuhi waliwasilisha ombi kwa makasisi kupitia askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Olesapit kuwataka kuingilia kati na kusaidia katika kuleta serikali kwenye meza ya mazungumzo. Vyama vya wafanyakazi wa afya vimeishtumu serikali kwa kulegea katika kushughulikia maswala yao. Hata hivyo, huenda kukawa na mwanga kwa upande wa KMPDU baada ya pande zote mbili kukabiliana kwa maswala tata ambayo yamesababisha misimamo yao mikali katika kipindi cha mgomo.
Hodi hodi kwa matakwa ya madaktari hii leo ulibisha hodi kwa makasisi hapa, madaktari wakishinikiza uongozi wa makanisa kwa lengo la kutaka kanisa iingilie kati mgomo huo ambao umesababisha utata katika sekta ya afya kwa zaidi ya mwezi mmoja.
We believe with sobriety from the clergy, we can be able to have a way forward, at least come on the table, engage and finalize on the issues which are there.
Uongozi wa madaktari unamtaka Rais William Ruto kufika kibinafsi kwenye meza ya mazungumzo nao bila waamuzi wowote wanaohusika, wakidai kwamba malalamiko kwa mwajiri wao yamepata vizuizi.
We've faced difficulties for the last 2 weeks or 3 weeks. The government is not budging and they do not want to come to the table. So today, we decided to come and seek the guidance of people who are closer to God to help us come up with a solution in what is happening.
The recognition agreement is a right and not a privilege. It does not need any budget. It's unfortunate that to date, despite us doing very many reminders to the ministry, the CS went to Parliament, and I want to demystify this.
So we are calling on the president as the CEO of this country and as the person with the ultimate responsibility, that we want to meet him without intermediaries, because we believe there are people who are actually misguiding or misadvising him.
Hata hivyo, serikali na muungano wa KMPDU wanakaribia kufunga safu zao kuhusu maswala yaliyoibuliwa katika mgomo wao wa siku 40 sasa. Hii ni baada ya siku 4 za mikutano iliyofikia tamati, huku pande zote mbili zikitayarisha fomula ya kurejea kazini ambayo ililazimu mashauriano kutoka kwa wawakilishi wa pande zote mbili. Jumapili ilishuhudia msururu wa mikutano ambayo iliendelea hadi saa 6 usiku, huku serikali na KMPDU wakikubaliana na swala zote isipokuwa moja ambayo ni malipo kwa madaktari wahitimu, ambalo ni swala iliyoko mbele ya mahakama. Kulingana na mkutano ulioongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, chama cha madaktari kinatarajiwa kushauriana na wanachama wao kuhusu makubaliano yaliyoafikiwa kufikia sasa na kupata idhini ya kutia saini makubaliano hayo. KUCO kwa upande wao wameshikilia msimamo wao, huku muungano huo ukisema kuwa watafanya maandamano jijini Nairobi hapo kesho. Ann Odida, TV.